وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله وأدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباكيا. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. معاشر السادة، اسمحوني اليوم سوف ننتقل من حضراتكم إلى سيدنا محمد الفاضل. Baada ya kilma kifupi cha kuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, leo kidogo mtanisamehe kwa sababu safari yetu itaelekea kumzungumzia Mtume Muhammad, na nikitaraji kupata msamaha wenu kwa sababu alitushabihisha na kutuita sisi ni vipenzi vyake. Siku hizo alionekana Mtume na huzni, akaulizwa, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, ewe Mtume ya Allah, kwa nini tunakuona una huzni? Akaeleza, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaza vipenzi vyangu. Sahaba akauliza, walasna ahbabaka ya Rasulullah, sisi sio vipenzi vyako ya Rasulullah? Na yeye akasema, antum masuhabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di wa amana bi wa lam yarawni, ni wale watakaokuja badala yangu mimi kuondoka na wakaniamini ile hali hawajaniona.
Nyie mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, wanaamini ghaib na kusimamisha sala. Kwa hiyo haulai, watu hao ahbabu Muhammad ibn Abdullah, ndo vipenzi vyake Mtume, na bila shaka ndo mimi na wewe. Na hata katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad anasema zamani Mtume kishawahi kusema tuba liman raani wa amana bi, tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassiru na wengine wanasema ni shajaratun min ashjaril janna, ni mti miongoni mwa miti mizuri peponi. Nani atakayepewa? Liman raani wa amana bi, kila alioniona kisha akaniamini atapewa. Kisha akahesabu thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Hizi mara zote atapewa liman amana bi wa lam yarani, kila alioniamini ile hali hajapewa. Siku moja Mtume alifunga safari na baadhi ya sahaba. Njiani wakapata kitoweo, kapata mnyama. Basi vile wanavyomtaadhimisha Mtume, taadhim ya Rasul haijaanza kwetu. Kanu yaadhimuhu, walikuwa wakimheshimisha. Basi kila mmoja akataka kazi za mnyama yule afanye mwenyewe. Wa mwanzo akasema a'alayya dhabhuha, ni juu yangu mimi chinjo lake, mimi nitamchinja. Mwingine asema wa alayya salquha, basi mimi nitamdibaghi, nitamchuna. Na mwingine asema wa alayya tabkhuha, mimi nitampika. Ikaonekana kazi zote washamaliza. Mtume yeye asubiri kilichoiva tu wale basi, lakini kwa sababu si tabia zake akasema wa alayya jam'ul khatabi, kama wewe utachinja, wewe utachuna, wewe utapika, na mimi kazi yangu ni kukusanya kuni. Mtampika na nini bila ya kuni? Ikaonekana kazi kubwa wameiacha, akaifanya Mtume Muhammad. Kana yakhdumu li ahlihi qudwatuna wa uswatuna, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alikuwa akitumika na watu wake Sayyidina Rasulullah. Suratu Furqani, Mwenyezi Mungu anatuonesha umuhimu wa kumfuata Mtume. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wa yawma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, na siku atakapouma kidole chake mtu aloidhulumu nafsi yake. Binadamu haumi kidole isipokuwa kwa hasara ya jambo ambalo ilikuwa litekeleze likampita. Iko siku ya nadama, iko siku ya majuto. Yaumun tawilun wa hauluhu, siku ndefu yenye vituko, siku ya kusaga meno, nayo ni yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi, siku atauma kidole mtu aloidhulumu nafsi yake. Yaqulu ya laitani, akasema laiti mimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, bora ngelishika njia alokuja nayo Mtume Muhammad. Ya wailata, Ole wangu, laitani lam attakhidh fulanan khalila, bora nsingelimfanya mtu fulani rafiki yangu badala ya Muhammad. Laqad adallani, amenipoteza mimi hakika. Ani dhikri ba'da idh jaani, baada ya dhikri kunijia mimi ambaye mletaji wake ni Mtume Muhammad. Wa kana shaitanu lilinsani khadhula, na akawa shetani ni mwenye kumdhalilisha binadamu kwa kila njia, kwa kumwekea pazia asimfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Baihaqi rahimahullah ameipokea hadithi aliyoisimulia Saida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mama Aisha anasema, qala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa qala an-nabiy qala li Jibril alayhi salatu wassalam. Imam Baihaqi hadithi aliyoipokea kwa Mama Aisha, na Mama Aisha naye hadithi hii ikasimuliwa na Mtume Muhammad, na Mtume mwenyewe amesimuliwa na Sayyidina Jibril alayhi salam. Anasema hivi Jibril, qallabtu mashariqa al-ardh wa magharibaha, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake. Walam ara rajulan afdalan min Muhammadin, na wala sijapatapo kuona mtu mtukufu, mtu mbora kama Mtume Muhammad. Na hata yeye mwenyewe anasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi nina heshima zaidi kwa Mwenyezi Mungu juu ya viumbe wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Mtume ni mushrif, Mtume ni mtukufu sana. Laqad faddala Allahu ashya'an ala ashya, Mwenyezi Mungu Jalla Jalal system yake ya uumbaji ana tabia ya kufadhilisha vitu, kutukuza vitu baadhi kwa baadhi, vitu havilingani. Wafaddala Allahu kitabun ala sairil kutub, mfano Mwenyezi Mungu katika vitabu 52 vilivyoteremshwa na vikubwa vinne, kutubu samawiyati munazzalati ala anbiya wa huwa at-Taurat waz-Zabur wal-Injili wal-Furqan. Wafaddala Allahu kitaban ala sairil kutub ala wa huwa al-Qur'anul Karim. Vitabu ni vingi, lakini Mwenyezi Mungu akakitukuza kitabu kimoja kuliko vitabu vingine vilivyobakia vyote. Kitabu topu kuliko vyote ni kitabu cha Qur'an ambacho kimeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, japo na vitabu vingine vyote pia vimeshushwa ndani ya Ramadhani. Wafaddala Allahu shahran ala sairi shuhur, na katika miezi 12 kuna mwezi mmoja Mwenyezi Mungu kaufadhilisha juu ya miezi mingine, ala wa huwa shahru Ramadhan. Na mwezi wenyewe uliofadhilishwa ni mwezi wa Ramadhani. Faddala Allahu Ramadhan min baini shuhur, ma baina Ramadhani wa baina shuhur ka Yusuf wa baina ikhwati. Mwezi wa Ramadhani walivyokuwa mbora wa miezi mingine ni kama vile Saina Yusuf mbele ya ndugu zake. Fakama anna Yaqub Yusuf ahabbu ila Yaqub, kadhalika shahru Ramadhan ahabbu ila allamul ghuyub. Kama unavyoona vile Saina Yusuf anapendwa katika watoto wa mzee Yaqub, na mwezi wa Ramadhani Allah anaupenda. Fakhtara Allahu Ramadhan wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ameuchagua mwezi huu, ameufadhilisha. Wafadhala Allahu malakan ala sairil malaika, na Mwenyezi Mungu akafadhilisha malaika mmoja juu ya malaika wengine, mmoja akamheshimisha sana mpaka akasema hivi, muta'in thamma amin wama sahibukum bimajnun.
Akamfadhilisha malaika juu ya malaika wengine, ala wa huwa Jibril alayhi salam. Malaika Jibril ni topu wa malaika wote. Wafadhala Allahu jabalan ala sairi jibal, na kuna mlima mmoja Mwenyezi Mungu kaufadhilisha juu ya milima mingine, ala wa huwa Jabal Uhud. Huu ni mlima wa Uhud. Shekhe alienda Maka, aliuona mlima wa Uhud. Wengine ambao hatujaenda, inshallah tutauona peponi. Ule mlima Uhud, Mtume asema Jabal Uhud yuhibbunana wa nahnu nuhibbuhu, mlima ule unatupenda sisi na hata sisi Waislamu tunaupenda mlima wa Uhud. Siku ya vita mlima Uhud ulitingishika, Mtume asema uthbutu ya jabal, tulia Jabal Uhud. Unatamani upige mahasidi wetu kwa mapenzi uliokuwa nao mlima Uhud. Na mlima Uhud ukapigiwa mifano mingi sana, Jabal Uhud. Lakini tabaan wafaddala Allahu lailatan ala sairi layal, pia kuna usiku mmoja Mwenyezi Mungu kauheshimisha, ni bora kuliko miezi mingine. Ala wahiya lailatul qadr khairum min alfi shahr. Usiku mmoja unahesabu za miaka 83 na miezi 6, siku mmoja. Basi huu usiku ni bora sana kuliko siku zote, huu usiku huu kuliko usiku yote. Mwisho katika mengi yaliyofadhilishwa, wafadhala Allahu rasulun ala saili ar-rusul, na Mwenyezi Mungu akamfadhilisha mtume mmoja juu ya mitume wengine, na huyu si mwingine ni miskil khitam, ni Mtume Muhammad. Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin, mitume wamefadhilishwa, mitume wana heshima, lakini topu wao ni Mtume Muhammad. Allah mwenyewe kafanya hivyo. Allah kamchagua Sayyidina Rasulullah, na ndio maana malaika Jibril ni malaika mtukufu. Nazala ila Jibril 12 marra, alikuja kumletea Sayyidina Adam, alikuja kumletea wahi kutoka mbinguni mara 12. Mzee Adam alayhi salam alipata kuishi miaka 1040, japo ikhtilafu zipo. Angalia watu wa zamani walivyokuwa wakiishi. Kwanza alikuwa kipande cha mtu. Mzee Adam leo angekuwa hai tusingemuona uso wake, kwa sababu kwenda juu kana 60 dhiraan, alikuwa na mita 60 kwenda juu, ni zaidi ya nguzo ya umeme, ni mita 60. Kasafari kidogo, ni mtu huyo. Unene wake mita 40. Misikiti midogo midogo kama hii asingeweza. Binadamu wa zamani na wa leo, huu msikiti unafika mita 40 kweli kiunene? Kwa hiyo alikuwa na kifua huu msikiti ukasome. Lakini binadamu madhala yankusu mundhu dhalika, hajaacha binadamu kupungua mdogo mdogo mpaka leo. Haya, mimi nikikwambia naitwa baba utakubali kweli? Na kesho kutwa naitwa babu, na nishaanza kuitwa babu kwa wapwa zangu. Aliishi miaka 1040, alisaga kweli kweli. Fajaa ila Idrisa arba marrat, Jibril akaleta wahai kwa mzee Idrisa mara nne. Nabii Idrisa, walaqad rafa'nahu makanan aliyya, huyu kaburi lake liko mbinguni. Fajaa ila Nuh 50 marra, akaleta wahai kutoka kwa kumletea Nabii Nuhu mara 50.
Fajaa ila Ibrahim 42, akaleta kwa mzee Ibrahim mara 42. Fajaa ila Musa 400, akaleta kwa Nabii Musa mara 400. Fajaa ila Isa 10 marati, akaja kwa Nabii Isa mara 10. Akaja kwa Mtume Muhammad 2024 marra. Alipokuja kwa Mtume Muhammad hajaja mara 10 wala 20, kamletea mara 24,000. Anakuja, anarudi, anakuja. Na kila mmoja alikuwa na majukumu yake bwana, si kwamba hawakuwa na majukumu mazito. Lakini Jibril kwa mtume alikuja mara nyingi, na ishu kubwa iliyokuwa ikimleta ni ishu ya Al-Qur'an. Qur'ani ni kitabu ambacho ameteremshiwa mtume, fihi tibyanun likulli shay'in, kina ubainifu wa kila kitu, hakuna kitu kitakachokosekana ndani yake, na ina uzito mkubwa. Ilivyoanza kushuka suari, sura kidogo kidogo, mtume wakati anashushiwa Suratul Fatiha, nazalat ma'aha 80,000 malak, yenyewe tu ilishuka na malaika 80,000. Fajaa suratu An'am jumlatun wahida, Suratu An'am ilishuka jumla jumla, maha 70,000 malak, ilishuka na malaika 70,000. Ikaja suratu Yunus na malaika 30,000. Ayatu Kursi na malaika 30,000. Na aya moja was'al man arsalna min qablika na malaika 20,000. Na aya hii ziko sita, hazikushuka ardhini wala mbinguni. Ya kwanza hiyo was'al katika Zukhruf, ya pili kuanzia amana rasul mpaka mwisho, ya tatu kwenye Safati pale wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi ulama wanasema hazikushuka ardhini wala mbinguni. Zilishuka wapi kwani hizi? Wakati mtume akishushiwa zinakuja kwa uzito. Mwenyewe asema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, yani nahisi kama roho itatoka kwa ule mtingishiko wa Qur'an. Qur'ani ina maneno matano tu mabwana: at-tauhid wa tafshir, indhar, qasas wa dua. Wachambuzi wa Qur'ani anasema neno la kwanza tauhidi. Kuna aya nyingi karibia 700 tauhidi tu. Sehemu ya pili bishara, mambo ya pepo. Sehemu ya tatu maonyo. Sehemu ya nne simulizi. Fungu kubwa la Qur'ani simulizi. Sehemu ya tatu tano dua. Yaani hizi aya ukizisoma zina makundi mengi. Kuna bai'un mujmalun mantuqun mafhumun muqayyadun mutlaqun nasikhun mansukhun wa'adun wa'idun. Na ukisoma katika fani hiyo unakutana na kitu kinaitwa dalalatun nas, isharatun nas, iqtida'un nas au ibaratun nas. Qur'ani ina miujiza mingi sana. Sasa basi, siku hizo mtume anakwenda Isra wal Mi'raj, akafika sehemu ya Sidra, ya Baitul Maamur. Kuna msikiti umeelekea Maka pale uko mbinguni. Angalia maneno haya. Ule msikiti kwa siku unaingia malaika kwa mara moja, unaingia malaika 70,000, hawatoki mpaka kiyama. Yaumiyan, kwa siku anaingia mara 360, 70,000, 360. Na mbeleni akakuta bwawa ambalo anakoga Sayyidina Jibril pale. Jibril anajifanyia tajdidi zile mbawa zake. Huyu ameitwa Jibril kwa sababu ya nguvu zake, ana nguvu sana, lakini pia ni mzuri sana wa maumbile. Zile mbawa zake 600 zile, kuna baadhi ya malaika wana mbawa 2, 4, 10, 20. Huyu peke yake Mtume anasema lahu situmiatu janahan, yeye peke yake kapewa mbawa 600.
Ma baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, bawa lake moja na la pili kama upana wa mbingu na ardhi. Zimejaa kijani kama hivi, rangi ya peponi, lulu zina, hakuna mtu anaweza akazisifia. Sasa akiingia kwenye bawa lake hapo juu hapo, akiingia kwenye bwawa zina, hata ukiona buraqun mushtaqun ala albarq, hata yule mnyama buraqun nabii kaitwa buraq kwa sababu umeme unaitwa kaharaba, jina jingine unaitwa barqun. Wayamurru ala siratu kalbarqu, Mtume anasema wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum. Sawa eh? Mtu atapita katika siratu kama umeme. Kwa hiyo buraqun nabii anaenda kama umeme, ndio maana kalimatun mushtaqun ala albarq, ndio maana buraqu nabii. Umeona sasa? Basi ukisema Yusuf mushtaqun ala alasafa, uzuri huu hivyo. Fa idha bi Yusufa, nilimkuta ndugu yangu Yusuf, faqad utiya qitta aljamal, shatra aljamal, nisfu aljamala, ana nusu ya uzuri wa dunia nzima. Mabwana, Nabii Yusuf mzuri. Allah anaumba mashallah. Nabii Yusuf, wanawake wenyewe wakiona wanafitinika. Sasa uzuri ulikuwa kamili, nusu tumepewa sisi, tumegawana na kila mtu anajikubali, au unasemaje? Kikaa kwa kioo masaa 5, mimi naenda kwa Ijumaa hichi kilemba nilikuwa nafunga, nilifunga cha kwanza naona hakikai, nikarudia tena, yani unajiona da, na usipojikubali mwenyewe inna lillahi. Au wanaume hao ufikiri hawataki uzuri? Nani anataka kuambiwa mbaya? Kiambiwa na mkeo, mume wangu wewe mzuri, hakuna mwanaume mzuri. Wapo bwana, kama mbaya peke yako, lakini wako wazuri. Na Mwenyezi Mungu akikupa uzuri mshukuru kweli kweli. Ni neema hii, ni neema. Maana saa nyingine ukiwa na sura ya ajabu nao mtihani. Kienda kuoa ni zile pesa zako, huyu kafuata hela hata waendani. Wewe unapenda kuambiwa hivyo? Ambia haya mengine mashaka. Na ndani ya familia, karibu baba, ujambo, asante. Afu akikaa pembeni, umetuletea kutoka wapi huyu? Mtoto anaingia ingia huyu. Kwa hiyo uzuri nao ni neema. Nabii Allah Yusuf alikuwa mzuri. Na hata sisi basi, wewe hauna uzuri wa sana, oa mzuri basi uchanganye changanye. Kwa sababu pia kuoa wanawake wazuri ni sunna ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa azoizoi tu, wewe unazoazoa tu. Eti mimi maskini nachukua mbaya lile peke yangu. Umerogwa? Tekeleza sunna ya Rasulullah. Mama zetu wote walikuwa wazuri. Japo kuna kauli yasema Imam Ghazali hakuwa na sura nzuri, maumbile tu, lakini mashallah, angalia sahaba huyu malaika anajifananiza naye kwa mzuri. Nabii Yusuf akamwacha mbingu ya tatu, akaingia mbingu ya nne, akamkuta Nabii Allah Idris, akaingia mbingu ya tano, akamkuta mtume mmoja huyo ana ndevu mpaka kwenye kitovu nyingi, nusu nyeupe nusu nyeusi, alafu amezungukwa na watu kama hivi, anawapa stori za aina mbalimbali za kheri, na huyu mtu anakubalika na watu wake. Saina Harun. Kupendwa nao ni neema ya hali ya juu. Ukiona watu wanakupenda usiwavunje moyo. Pendwa ndugu yangu Muislamu, na kupendwa ni alama njema. Unajua kuna watu saa nyingine Mungu anampa nuru, hata wale maadui zake wanampenda bila kujijua. Si kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanampenda, ni hiyo dini tu, lakini wanampenda. Wewe mtu hamkubali Mtume, lakini akiumwa anaagiza, jamani mwambieni aje anione. Amana zake anaenda kuweka kwake.
Si kwamba si tunachukiwa kwa ajili ya dini. Ukishikamana na dini ndio unapendwa. Wewe watu wanakuona huyu mzee mwanga mwanga, kaka mchawi mchawi yule, wewe ndio unasema kwa sababu ya dini. Shekhe, dini sio hivyo. Dini watu wanakuwa karibu na wewe, wanakupenda, unajua nikwambieni kitu kimoja ni cha kweli, athari ya madhambi. Ukiwa unatenda madhambi yanaharibu sura yako, sura yako inavaa uadui. Hasa ukiwa ofisini kule, mtu akuja kudai haki yake, mafao yake, aache kazi. Bosi, nimekuja nini nini nini, unasemaje? Basi nimekuja kusalimia. Anaacha, unamtisha. Unamtisha, watu wanaogopa, wanakuwa na hofu. Kuna ile haiba kwa heshima na position uliojiweka, watu wakawa wanakuogopa kwa heshima. Mfano mathalan, Sayyidina Ali asema kana yuqarribuhu minna, alikuwa yeye taqarrubuhu ilaina, akitukaribia na sisi tunamkaribia. La nukallimuhu lihaibatan lahu, lakini hatuwezi hata kumuongelesha wala kumuuliza kwa haiba ya usoni. Fa intabassama kamithli lu'lu'il mandhub, alikuwa akitabasamu kama kidani cha dhahabu. Kwa hiyo kuna mtu vile alivyokuwa very smart, watu hawamsogelei hovyo hovyo, wanamheshimu kwa sababu anajiheshimisha. Lakini kuna mtu atisha tu, kuna mtu atisha tu kwa athari ya madhambi. Akafika mbingu ya sita akamwona ndugu yake Nabii Musa. Akafika mbingu ya saba akamwona babu yake Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Kisha baada ya hapo akafika sehemu ya mkunazi. Hapo kwenye mkunazi hapo akamwona live Jibril, Mtume Jibril kamwona live mara hizi mara mbili. Jibril ni star mkubwa katika malaika, kumuona si rahisi rahisi. Atakuja sura hii, atakuja sura hii. Basi mara hizo 24,000 mara mbili ndio kamuona physical. Siku ya mwanzo alipomwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, alimuona mubashara na aliogopa kwa sababu ni kiumbe mkubwa sana. Mara ya pili safari ya Isra wal Mi'raj, walaqad raahu nazratan ukhra inda sidratil muntaha, katika suratul Najmi alimuona mara ya pili pale. Akasema Jibril kiumbe mkubwa, kiumbe mzuri. Sasa akamwambia Jibril, twende. Jibril akamwambia hapa siwezi kupita, mimi huwa naishiaga hapa. Akamwambia tatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, rafiki anawezaje kumwacha rafiki yake sehemu hii? Akaambia taqaddam ya Muhammad, tangulia bwana. In taqaddamta irtaqaita, ukitangulia utavuka. Wa in taqaddamtu ihtaraktu, lakini mimi sijawahi kukanyaga hapa, pana shoti, nikisubutu mimi hapa napigwa shoti. Hembu akajaribu bwana, bwana akakungutwa na shoti si ya kawaida. Mwenyewe Mtume sema raaitu Jibrila kalhilsilban, alikauka hivi kama kajogoo hivi, alikuwa mkubwa akanywea ghafla. Ambia hapa sisubutu Muhammad. Basi kaja kiwingu. Lakini kabla ya hapo maeneo hayo hayo Mtume alimuona mtu yuko maeneo yale, akashangaa viumbe havipiti, huyu mwamba kapita. Akauliza, amalakun ahuwa nabiyun, huyu ni nabii? Asema la, si nabii. Amalakun, basi malaika nini? Ambia wala si malaika. Sasa nani yule? Ambia shakhsia, mtu tu. Kilichomfikisha pale mambo mawili, ulimi wake ni ratbun, ni maji maji kwa dhikri ya Allah. Muda wote anamtaja Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kuna watu hawazembei muda wote. Wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wasila. Wanawachuoni wanasema aya hii sio muqayyadun, ni mutlaqun. Aya hii haikufungwa, iko huru, yani dhikri haina limiti. Dhikrullahi mashian, ukitaka mtaje Mungu unatembea kwa miguu. Dhikrullahi rukuban, Ukitaka mtaje Mungu upo kwa kipando, dhikrullahi qu'udan. Ukitaka umekaa, ukitaka umelala, isipokuwa toilet tu. Uko kwenye hedhi, hauko kwenye hedhi, uko tahara, hauko tahara, mdhukuru Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mungu ni jambo kubwa. Na ukijua dhikri ni jambo kubwa, ibada zote zitakoma peponi, lakini ibada ya dhikri itaendelea. Ibada ya kumtaja Allah mabwana itaendelea. Wanawachuoni wanasema watu wa duniani ni maskini, kama wataondoka duniani hawajapata utamu wa dunia. Wakaulizwa ni upi utamu wa dunia? Wakaambiwa dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Watu wamtaje Allah kwa wingi sana. Ukimtaja Allah unakuwa na maiyatullah, unakuwa karibu naye. Taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shidda, mjue Mungu ukiwa kwenye raha huumwi. Kuna watu hawamtaji Mungu mpaka aumwe, kihoma kimemkata basi subhanallah subhanallah, labda ile tungo imekuwa Allahu akbar, si ndio hivyo? Akiwa mzima ana 50 zake hapo, mechi ya Yanga ya Simba, mnyama mnyama, wewe kama mnyama mnyama bwana. Mkumbuke Mwenyezi Mungu ukiwa fiti, ukiwa dhoful hal atakukumbuka. Hivi unajua kuna watu pia hawasali mpaka akose hela yaani hana kitu hivyo anavyoswali anavyonyenyekea. Siku moja tulimuona mtu alikuwa anaswali Allahu akbar, bismillah, aliporuku Allahu akbar, tukamsikia anasonya. Nikasema kama anaswaliwa mtu anakufa leo leo. Hapo vyuma vimekaza. Sasa watu wanaomtafuta Allah watampata Allah. Lazima utamarkuzi, umdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mtume akamwona yule mtu, jambo la mwanzo hilo. Jambo la pili, hakusababisha mzazi wake kutukanwa. Kilichomfikisha pale, mimi nashukuru sijawahi kutukaniwa mzazi wangu hata kwa utani. Na wewe je? Shatukaniwa mamako, shatukaniwa babako, alafu unacheka unacheka na umejiweka mazingira hayo ya kutukaniwa. Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda vitu vingapi? Alikuwa anapenda ndoa, hapendi wanawake. Alikuwa anapenda ibada, sala, lakini pia alikuwa akipenda atur, mafuta mazuri. Maana ya mafuta mazuri ni kama yalivyo, lakini maana nyingine alikuwa hapendi kuwa na marafiki wabaya. Utakuta leo tukitoka hapa msikitini mtaani, mpaka jina unabadilishwa. Jina unabadilishwa ukitoka hapa. Ukija hapa msikitini, walii wa Mungu. Mtaani huko kifagio, bali kifagio cha mtaa. Basi itakiwa ukitoka humu msikitini, haya mazingira unayahamisha mtaani. We ndo uwaambukize watu wa mtaani tabia za msikitini, we usishare nao. Wewe hivi sasa uko msikitini, ukitoka hapa kuna vile vikeram vile vizuna vile kamari vile vimewekwa mtaani, na wewe unaenda kusimama pale. Kuna watu wanapiga vinini vile sijui vigodoro, na wewe unaenda kuungana nao, usijoini nao. Ad-dinu almar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, na mabaya yana nguvu kuliko mazuri. Mnasemaje? Ubaya siku zote una nguvu, una power kuliko uzuri. Hivi sasa ukipita hapa na mwanamke tu awe ndugu yako, lakini hajajistiri, utasikia ah, shehe kashaopoa, shehe tumemuona. Lakini ukipita na mtu kajistiri wala hawaoni. Mfano, madaktari wako 100 wakamtibia mgonjwa, daktari 99 wakasema huyu mgonjwa ana virusi vya ukimwi. Daktari mmoja tu asema hamna, afya yake iko sawa, hata hawashughuliki naye, watampa hukumu, ah, wewe bwana nawe umesomea wapi? Lakini madaktari 99 Wampime mgonjwa waseme yuko sawa safi, mmoja tu aseme hapana, ana ukimwi, wote wale wanabatilisha majibu yao, wanaanza upya. So ubaya unatawala kuliko uzuri. Sasa na wewe ukitoka hapa kaoneshe uzuri, subari ubaya ukakuchukua, ndo unatukaniwa mara mzazi wako. Mwisho wa yote Mtume akaenda Sidratil Muntaha, kiwingu kikampokea, akaenda mpaka kwa Mola wake. Falaqi habibun wa mahbubun fama tamma thalithun. Hapo akaenda kuonana mpenzi na apendwaye, yeye na Mola wake. Alivyofika pale, Allah akamsalimia Mtume Muhammad. Jamani, sikilizeni hii habari. Assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah akamsalimia Mtume, na Mtume mara nyingine anasalimia watoto. Mtume anasema man yabda'u salam, anayeanza, man badaa salam, yule ambaye ameanza kusalimia, baidan min alkibri, anayemwanzia mwenzie kumsalimia anakuwa mbali na kiburi. Itakiwa ukirudi nyumbani salimia, salamu alaikum wa rahmatullah, mke wangu na watoto. Lakini wewe unasemaje? Amsalimii humu eh? Amsalimii mume wangu, wewe ndio itakiwa utusalimie. Msalimie huko bwana. Saina Ali ni mina adabi salam, katika adabu za salamu mdogo amsalimie mkubwa, wachache wawasalimie wengi, waliosimama wasalimie waliokaa, lakini pia alokuwa juu ya kipando amsalimie anayetembea kwa miguu, lakini bado anayemtangulizia mwenzie salamu ana fadhila zaidi. Sasa Saina Ali ni mdogo, Saina Umar mkubwa, mkubwa sana, lakini Saina Ali tabia yake hamtangulizii Umar salamu. Ili lilimkera Umar radhiallahu ta'ala anhuma, mpaka kaenda kushtaki kwa Mtume, ambia huyu bwana mdogo anadharau sana huyu. Yaani tukikutana tutanyamaza, tutanyamaza, mwisho naona mwisho watu tusalimiana, naambia dogo salamu alaikum, ndio wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nini bwana we? Mtume akamwambia Ali, ndo tabia yako? Ambia kweli, na sitomwanzia salamu kabisa mpaka nianzie. Haya, imekuwaje? Ambia we Mtume, si umesema anayeanza kumtangulizia mwenzie salamu Mungu atampa nyumba peponi. Sasa mimi ndo nakausha, nataka huyu mzee apate ile nyumba. Haya bwana, kumbe angalau alimtakia kheri, lakini wewe unatakia kheri. Inshallah, sijui muda wa adhana umefika, tuadhinini. Sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, amani iwe juu yako ewe Mtume wa Allah. Na jibu lake asema, wa alaina salam ay maashara al-anbiya wal mursalin, amani iwe sote sisi mitume uliowatuma, wa ala ibadillahi salihin, na waja wa Mungu wote wema. Mtume mbele ya Allah akatukumbuka na Mola wake akampa fursa, salma shita, omba unachokitaka. Na kwa kweli mtume alipewa mambo mengi sana Waislamu, lakini kubwa kati ya yote alipewa khamsu salawati, alipewa sala tano. Wasia wake, man hafadha ala salawati alkhams akramahu Allahu bi khamsin khisal, atakayezishika vizuri hizi sala tano, ala waktiha, juu ya wakati wake na juu ya faradhi zake na suna zake na sharti zake, na atakayezisali hizi sala tano pale panapoadhiniwa, Mwenyezi Mungu atamwandikia mambo matano, atampa. Jambo la mwanzo, yarfau anhu dhaiqal aishi, kwa ajili ya sala ukiswali ipasavyo, Allah atakuondolea maisha magumu, maisha ya dhiki, maisha ya dhiki. Sala inaondoa. Jamanini, sala ni nuru, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo, na ahadi ya Allah ni kweli. Lakini tatizo sisi uswaliji wetu, swala yenyewe mara nyingine hatuijui. Mara nyingine tunasali bila kutulizana, yani tunadonyoa donyoa. Hata hivi sasa magharibi ukiulizwa, Sheikh, hii swala ulioswali magharibi imekubalika kwa Mungu? Ukiulizwa wewe mwenyewe unataka hata sijui shehe wangu. Ndio maana Mtume kila akisalisha anaambia watu wasallu salata muwaddi, swalini sala ya kuaga, sema pengine isha siipati, pengine hii ndio swala yake ya mwisho. Kwa hiyo ipe haki yake, tulia, hudhurisha nafsi yako. Sala ikiswaliwa vizuri na matunda mengi, miongoni mwa matunda inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Anayesali mambo maovu na mabaya, sala inamuepusha nayo. Unasali lakini una tamaa ya kukamatia wanawake si wako. Unasali lakini mwizi. Unasali lakini kadha. Yani jibu lake bado hujakaa sawa. Zama za Mtume Muhammad alikuwepo sahaba mmoja ana udokozi. Yeye akija msikitini haja kuiba viatu, akashtakiwa fulani anaiba viatu. Mtume asema mwacheni, hiyo swala yake itamkataza huo wizi. Kweli wako wanawake, alikuwa maskini kawekwa kimada, alivyoanza kuswali ndo anaanza kuona ule ubaya. Kaka, bora uniache kama unioi, sioni kama ninasali, naona anatwanga maji kwenye kinu. Unaona anaanza kutafuta mashehe, mimi na vimada wangapi zishavunjwa nyumba zao. Sababu ameanza kumtafuta Allah. Ile sala inaharibu. Na ushahidi, hata ukiwa unaishi na mtu mshirikina, kama ni mke ni mume, ile sala asiporekebishika atakaa mbali na wewe. Sala ni rehma kubwa sana, haiwezi ikaingia riziki sehemu yenye maasi. Mtu akiwa si sahihi, yani mtu wa sala hadhulumiwi. Unajua mwenye kuswali ana haki nyingi sana. Kwanza, anayeswali apigwi, anayeswali dhambi kumpiga. Siku hizo Sayyidina Ali, Mtume katoka safari, kapata mateka wa kike, anamwambia Mtume, akhdimna ya Rasulallah, tupe mtumishi mmoja. Mtume ambia hao wawili chagua unamtaka nani? Ambia si adabu, mchagulie wewe. Mtume ambia khudh hadha, mchukue huyu, wala tadhribuhu, sithubutu kumpiga hata bakora. Fa innani raaituhu yusalli, nilimwona anaswali njiani. Walaqad nuhitu an adriba ahla sala, na mimi nimekatazwa kuwapiga watu wanaoswali. We mtu yuko msikitini unampachika panchi ya uso, sijui mnagombania nini msikiti, wewe una balaa wewe. Tena mara nyingine anadundwa imamu. Na unaenda nyumbani unahadisia mke wako, mke wangu imamu hii. Watu hatari, watu hatari, watu wa balaa hao. Yaani swali yapigwi. Wewe mpige pige mke wako tu akakupigia raka mbili hapo, utajua habari yako. Mtu anayepiga, anayeswali, miongoni mwa jambo la mwanzo, maovu yanamkimbia. Nikwambieni kitu kimoja jamanini. Mimi pamoja zamani nilikuwa Mkristo, lakini alhamdulillah nilianza kuswali zamani sana mabwana. Yaani nitakwambia kitu kabla sina dalili ya kubaleghe. Maana mimi nimebaleghe hapa hapa Dar es Salaam. Wallahi sijawahi kuacha kipindi cha swala mpaka sasa hivi karibia miaka 20 na kitu. Sijawahi kuacha hata siku moja sala moja. Na katika vijana ambao kwa kiasi chao wamehifadhika na mambo ya masturbation kuharibu ujana wao, namba moja mimi. Nitakwambieni kitu kimoja. Sijui jobless mimi. Yaani ukinipiga sindano hapa, yani hamna bangi, hamna sigara, hamna pombe, hamna madawa ya kulevya. Hiyo bangi rangi yake sijui. Yaani mimi ndo shemshamba kweli kweli. Sijawahi kwenda maskani hata siku moja. Na wala sikuwa na baba yangu mkali. Mimi sikulelewa na baba, mimi ni mtoto wa single mother. Tena mamangu yupo kijijini.
Na katika watu ambao walikuwa wana uwezo wa kufanya chochote mimi, kwa sababu mimi nilikuwa dereva, nilikuwa fundi gereji, mazingira ya ngozi. Lakini nitakwambia lugha ya vijana, mademu hatuwajui, kujichuachua kiajabu hatujui. Alokuwa akinyuka na kunilinda wala si mwalimu wa chuo, aloniongoza mpaka hapa si mwalimu wa chuo, wallahi ni sala. Sijai kuacha kuswali, na mimi sijawahi kuweka historia eti nishawahi kufokewa mimi nisiswali. Huyo mamangu mwenyewe niko mdogo namlazimisha aswali. Mabwana, nashukuru Mungu, miaka karibia 30 sijawahi acha kuswali mpaka leo, na huo mpango haupo. Naumwa, nasafiri, wala hakuna cha kuswali kadha. Kwa hili najifakhiri. Mmoja kati ya waja wema anasema mimi nikifika kwa Mungu namwambia wala sina makubwa, sina jihadi, ila nitamwambia mafatatni takbiratul ula 40 yauman. Nitamwambia Mungu mi 40 sana, nitamwambia Mungu sina mengi, ila mimi nimeswali miaka 40 takbira ya kwanza, miaka sio siku. Na mimi Othman Michael nitamwambia Mungu tokea mdogo, yani mimi najipiga na mikeka mpaka leo. Namshukuru Mungu kuniongoza katika hilo. Hasa katika mazingira haya, hiyo bange naipatia wapi shehe wangu? Angalia watu wengi, mimi sijawahi kunyoa kiduku na ina machini, maana saa nyingine viko msikitini, pole. Sijawahi kunyoa panki maishani. Sijawahi kuna nili sijui nini ndo tattoo zile. Hakuna habari hiyo. Kuna mchumba alijileta kwangu. Sasa tukasema tuambiane ukweli. Si akanipasukia akamwambia, bwana mimi nakwambia ukweli, Mungu kalileta kwako, bora unioe. Mimi bwana sikufichi, nilikuwa nalewa. Anasema asalala. Kumbe ulikuwa unakunywa mkojo wa ibilisi wewe. Hiyo pombe yenyewe mimi naijua. Hata ya mambo sijui kubeti, yani mimi nasema sema tu, lakini wallahi sijui chochote. Sijui. Sasa nikikwambia jambo si ndio utashangaa kabisa. Hata hayo mambo ya mpira sijui Simba na Yanga, wallahi sijui chochote. Na ukiniwekea TV kichwa kinaniuma, yani nikiona mambo ya mpira naona unanipigia kelele. Na ili kwa masheli imetuchukua hili. Kuna shekhe mmoja bwana, Mungu amfichagi mnafiki, si ndio hivyo eh? Siku moja ananiambia, shekhe, nakupa maagizo, mpigie shekhe fulani, ilikuwa markazi. Kesho watu wataenda kwenye mpira wakemee kwenye hutuba. Nikamwambia sawa. Nikapita kule Daima Soko nyuma kule, nikaona sehemu ya baa, napita watu wamejaa, nasikia kelele, kumbe ndio mpira. Yule shehe wangu kakaa pale na kilemba chake naye kachungulia. Nilipofika nikamgusa, shehe vipi? Ambia inna lila mijahili imejazana humu. Nikamwambia na wewe miongoni mwao shehe wangu wewe. Na wewe miongoni mwao. Hata watu mashehe saa nyingine msiwaamini, msikini shehe, kuna mtu mmoja tumpatie ikhlasi mbili na kulu Allahu moja. Mara nyingine zinaombewa mechi za mpira hizo. Wazee fulani walikuwa wanapenda mpira kweli kweli. Sasa alikuwa anasali, akaja sami Allahu liman hamida, akaambia mwenzie cha pili. Mpira. Kwa hiyo sala Mtume alikuja nayo, sawa jamanini. Kwa hiyo sala inaondosha dhiki, sala inaondosha dhiki. Na mimi naamini kama sala inaondosha dhiki, tokea nianze kuswali mpaka sasa hivi naweza nikasema nakula pension shehe wangu. Si unaona mnyama yule pale mweusi yule, nimekuja naye yule. Sio swala ile. Wewe ufikiri utafanana na tariku swala yule? Hakuna habari hiyo, na sio yule tu. Unaona mchezo na swala we? Yaani swala iache hivi hivi. Hili la kwanza. La pili, ukiwa huswali Alama ya watu wema inafutwa usoni mwako. Yaani ni kijana lakini unaonekana kama mzee. Unaonekana kama ukiwa kijana unaonekana huyu mwizi mwizi, atakuwa mwizi huyu. Kumbe hata si mwizi. Huna nuru. Na ukiwa mzee kabisa yale macho mekundu sio mwanga yule. Kumbe ni macho tu. Alafu ukiwa huswali huna fungu katika dua za watu wema. Na dua yako hainyanyuliwi kutoka mpaka mbinguni. Kwa hiyo mtu anayesali dhiki ya maisha inamuondoka, lakini mambo maovu, kuna baadhi ya guys wanasikitika, mimi bwana ndio hivyo, lakini sijui kwa nini nazini zini. Swali sawa sawa. Ukiswali tulia, utaona mambo makubwa ya sala. Lakini zawadi nyingine, wallahi tunaidi nyingi. Angalia, ukipewa ruhusa leseni, ukipewa tadhkira, ijaza, cheti, unavyofurahia cheti cha form 4, form 6 bwana, hii nilikuwa naitafuta. Sasa kuna cheti fa amma man utiya kitabahu biyamini, cheti cha kuingia peponi, anayesali anapewa kitabu kwa mkono wa kuume. Hiyo idi kubwa hiyo, umefahamu uzuri. Lakini mbali ya hivyo, hilo daraja la sirat utapitishwa kama umeme. Zote hizi ni zawadi. Na mtu anayesali hawezi kufa kifo kibaya, atakuwa na radhi za Mola wake. Kwa hiyo mabwana, zawadi ya sala, tujitahidini wa baba, tuswalini jamaa, tujitahidini tuswali panapoadhiniwa. Kama hakuna sababu ya msingi, basi tuwaachie wanawake waswali majumbani. Anasema mtoto mmoja alimuona babake akiswali nyumbani, akamwambia, baba, kwani wewe umekuwa mama siku hizi? Ambia, ala, maneno gani haya? Ambia, kwa nini? Ambia, kwa sababu naona mama kila siku anasali nyumbani na wewe unasali nyumbani, umekuwa mama. Mzee kaenda msikitini. Na watoto pia wakija msikitini msiwafukuze. Kuna mzee alikuwa kila wakija watoto, hey, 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 oh, nyumbani, nyumbani, nyumbani. Wazee wengine wakali. Mtoto mmoja akamwambia, sikiliza mzee, kule nyumbani kule namuona mama akianza kuwasha moto, anaanza vikuni vidogo vidogo, vikikolea anaingiza migogo. Sasa tumesikia moto wa Mungu waquduha nnasu wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Sasa naogopa Mungu asije kaanza vikuni vidogo vidogo, ndio sisi watoto, afu migogo mizee kama nyie mnaotutoa msikitini. Ambie wewe usilani, njoo uswali. Njoo uswali. Wanazoezwa watoto kuswali, watoto nao waswali. Lakini pia wake zetu, hasa wake zetu wagumu sana jamanini kuswali. Jitahidi mke wako asali. Nyumba ambayo ndani yake kuna matari kuswala ina ugumu wa hali. Alafu achana na yote, swala ni pambo. Unaonaje ukirudi nyumbani alafu unamkuta mke wako anasali? Nasema kitu kimoja kukutia wivu. Mmoja kati ya wake zangu nilimsafirisha hapa Dar es Salaam na mji sehemu. Basi zile siku zote nilizomsafirisha, siku zote zile kasimama qiyamul layl. Basi nasikia raha tu. Ukirudi sasa hivi unamkuta mke wako anasali, unaonaje? Inakuwa raha ya hali ya juu. Unamkuta mke wako anasoma Qur'ani. Leo nakwambia sikuficheni Waislamu, wallahi. Leo kilichoniamsha, nilikuwa nikisikia sijui ni sura gani inasoma, nishasahau. Anasoma Abdurrahmani Sudais, Mungu amhifadhi na amchunge. Ile sauti anavyosoma, mke wangu mmoja ni mwepesi kuiga sauti, akawa anamuigiza. Haikuwa sura Kafi. Yani hatujaamka usiku kuelekea alfajiri, ndio kilichoniamsha. Nakuta mtu anafanya mtwala wake, anamfuatilia yule. He, binafsi nasikia raha, wala sikuamka na korokoro jamani, usiku napenda. Na zamani nilimwambia mke wangu, hapa ni mwendo wa ibada, yani ukiswali nitakupenda.
Basi utaona pia akiniudhiudhi utamkuta atachukua juzuu yake ataanza kusoma soma bismillah, basi zile hasira zote zinaisha. Mke akifuata dini anakuwa mzuri zaidi ya hivyo. Mke akiwa ana stara anakuwa mzuri zaidi ya hivyo, na rahma inakuwa ndani yake. Na mke anayeswali usimpoteze, mshike huyu wako. Wallahi nitakwambieni kitu kimoja Waislamu, nilipata kuoa mwanamke wa minhaji as-salafia, minhaji ya kisalaf, mashallah, alinyosha wallahi alinyosha. Yani nilikuwa nkisali utafikiri yeye ndo malaika anaandika thawabu. Ambia hii sala ina utulivu hii yake, mbona usali haraka haraka? Bwana, hii kweli hatari. Wallahi alinyosha. Alafu ana ikhlas, alikuwa anafanya sana dawa. Siku moja akafanya mawaidha kwa kina mama mpaka wakalia hapa Kiwalani tu. Nikasema barabara, nikamsifu nikamwambia, wallahi mke wangu amesoma mashallah, alikuwa alima anasomesha. Nikamwambia unatisha kira chako, mawaidha yako umenisisimua, kumbe nina dhahabu. Sasa kesho si Ijumaa, zamu yangu. Nikamwambia tunaenda kuswali wote. Tulienda pale kwa Gude kwa Mwarabu, nikamwambia twende ukanisikilize. Mwamba akipanda ndani ya mimbari nganga nganga nganga. Basi alipopanda pale, nilipopanda pale, unajua ile kujikamua kikweli kweli. Nilivyoshuka chini nikamwambia unaonaje? Unaonaje? Alinitoa nishai. Akanambia mume wangu usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili ya Allah. Nikasema do. Mwanamke akishika dini anakunyoosha, unanyoka. Si ndio kheri yenyewe? Baada ya pale bwana kweli bwana, kwa ajili ya Mungu tu hapa. Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo sala hizi mkeo ukiondoka shaswali. Mimi juzi kuna mtoto wangu amefikisha miaka 10. Nimeanza kumfinya juzi, nimempiga mara ya pili, so ukapitisha muda wa kuswali. Ule miaka 7, murubna akum li sab'in wadhribuhum bi'ashri. Basi kila siku nilikuwa namwambia wallahi namuomba Mungu akufikishe miaka 10 nikutie bakora we. Kwa sababu sasa hivi una miaka 8, 7, siwezi kukupiga, lakini unaniudhi mwanangu ukiwa huswali. Ikifika miaka 10 napaombea dua hapo, utakula mbata si za kawaida. Juzi nikamwendea, vipi ishafika ile miaka 10? 11, ambia aya kazi unayo sasa. 25. Leo kaswali alfajiri saa 9, nikasema ikali. Wallahi nikamwambia hii sasa jazba. Hii sasa imezidi. Yangu ni hayo, tumombe Allah atuwafikishe inshallah. Na kushukuruni sana kwa kunisikiliza. Kubwa zaidi niombeeni Mungu nsiache hii mihadhara Waislamu. Inanifaa mimi na nyinyi kwa pamoja tunakumbushana.